Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa.
Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Amma ba'd, faya ibadallah, usikum kama usi nafsi bitaqwallahi ta'ala wa ta'atihi. Ahibati fillah, wapenzi wa Mwenyezi Mungu, baada ya kumhimidia Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma kiongozi wa umma, mwalimu wa manabii Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nina muda mdogo sana wa kukizungumza nilichokuwa nataka kukizungumza, alafu nihame mada, alafu muda hautoshi. Kwa hiyo nakuombeni muwe makini sana. Leo tulikuwa tunataka kuzungumzia ukiaminiwa uaminike. Ndio mada yetu ya leo, ukiaminiwa uaminike. Nitatoa kisa kifupi cha kuaminiwa kwa sababu muda hautoshi. Ndio maana nakuambieni muwe makini. Atakayeuliza walikuwa wanasemaje, basi hatutakuwa na kesi. Zama zilizopita alikuwepo kijana mmoja, kijana ambaye alifikia ujana kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akafikia umri wa kupata mwenzake, akaoa. Alivyoozeshwa, baba yake alichokifanya, alimpa zawadi. Zawadi zile mnazotoa kuwapa maharusi sio vibaya, manake mtaweza mkaenda pale mkafanya harusi kubwa, mnamaliza harusi, watu mkishaondoka wanakosa wanaanzia wapi. Kwa hiyo zile zawadi mnayo watunuku tunuku zitaweza zikawasaidia, na inafaa na jaiz kabisa, inafaa. Hata Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiwaambia masahaba, sasa fulani anaozesha mtoto wake, nendeni mkaipambe harusi. Sasa huyu kijana baada ya kuoa, baba yake alimzawadia ngamia watano, akamwambia hawa ngamia ukaanze maisha kijana wangu. Kijana aliondoka. Walipoenda kuanzia maisha, kilichokuja kutokea pale, walishauriana na mwenzake, akamwambia, mke wangu, mimi tayari niko na wewe, lakini hapa nilipo sina elimu ya kumjua Mwenyezi Mungu, nataka nikasome. Mke wake hakukataa, akamwambia sio vibaya, nenda kasome. Huyo kijana aliondoka kwenda masomoni. Alipofika masomoni akakutana na shekhe lake. Shekhe akamwambia, mimi nitakufundisha masomo matatu, lakini kila somo moja ninalokufundisha gharama yake itakuwa ni ngamia mmoja. Masomo matatu nitakayokufundisha, kila somo moja ngamia mmoja. Yule kijana akakubali, akasema nirudi nyumbani nikaongee na mwenza wangu, maana tayari ishaoa. Alivyorudi nyumbani, mwanamke alivyotaka ushauri na yule mume wake, akamwambia la kusoma ni jambo jema sana, mali tutaweza tukapata tu, kama hatujapata leo hata siku nyingine tutapata. Chukua hao ngamia watatu ulioambiwa, upeleke ukatoe swadaka usome. Aliwachukua ngamia watatu akabakisha nyumbani wawili, akamwacha mke wake, akaondoka kwenda kusoma dini amjue Mwenyezi Mungu. Sikilizeni, alipoanza kusoma yule kijana ameenda na ngamia wake, shekhe wake anamwambia nitakufundisha masomo matatu, kila somo moja ngamia mmoja.
Alivyofika yule kijana akakubaliana ule utaratibu, akamwambia somo la kwanza, ukiaminiwa uaminike. Ukiaminiwa, ukiaminiwa uaminike. Somo limeisha, akaambiwa weka ngamia. Somo limeshamalizika. Siku inayofuata akafundisha somo la pili, akaambiwa ukikuta kuna nasaha za dini zinatolewa ukae mpaka ziishe. Somo limeisha, weka ngamia. Allahu Akbar. Ndio elimu hivyo, mtu anachukua hivyo. Ambo somo la tatu, ukipatwa na munkari wa aina yote, maudhi, ukaudhiwa, ukatukanwa, ukapigwa, uwe na subira. Weka ngamia. Ngamia watatu wakaisha. Akaambiwa sasa, kijana wangu, kasome popote duniani unakotaka. Ngamia hapa ameshawacha. Alivyoenda kule, bahati alienda kuipata, alhamdulillah, akaipata kama vile ya hapa kwa Sheikh Abu Jadawi. Kukawa hakuna gharama za masomo, watu wanasoma, wanakula hapo hapo, wanalala pale pale. Huyu kijana akajiunga na yeye akaanza kusoma, kasoma muda mrefu sana. Baada ya hakuhitimu masomo, lakini alishasoma muda mrefu. Sheikh akamwambia, kijana wangu, mimi sijawahi kukutambulisha japo umekaa muda mrefu, nataka kusafiri. Sheikh anamwambia sasa, huyo wa pili. Mnanielewa? Mnanielewa? Sheikh yule wa pili anamwambia yule kijana, sijawahi kukuambia mimi nina familia ya pili. Sasa nataka nikamsalimie mama yenu, anakaa mbali kidogo. Nitaenda kule, nitatumia takriban mwezi mmoja. Kwa nitarudi. Hakikisha hawa wenzako wote wanasomeshwa, wakija wageni utawapokea, fanya moja mbili tatu mpaka jinsi itakavyokuwa. Wakakubaliana. Sheikh akaanza safari akaondoka. Sheikh alivyoanza safari ameenda huku kuliko pinduka jua, hapo kwa bi mdogo kukaanza kelele. Angalieni sasa amana na kuaminiwa. Na wapeleka kwenye kuaminiwa. Mkiaminiwa mfanyaje? Ukiaminiwa? Mimi nazungumza alafu na nyinyi mnafanya mambo yenu, shauri yenu, mimi napita hivi. Ukiaminiwa uaminike. Alivyoondoka shekhe, jua limepinduka, huku nyuma vurugu zikaanza. Bi mdogo anasema, nafasi hii nilikuwa naitafuta sana kuitumia, ila sikuweza kuipata. Huyu mzee kashaondoka, itumie nafasi hii. Nafasi nadhani nimeshaeleweka. Kama hujaelewa muulize jirani yako. Nimeshaeleweka eh? Na kama hujaelewa muulize jirani yako atakwambia. Baada ya nafasi ile, yule kijana alichokisema, shekhe wangu wa kwanza alinifundisha akaniambia, ukiaminiwa uaminiki. Hili halitowezekana kwa namna yoyote. Baada ya kuzungumza vile, yule ustazi akamwita na jina zuri yule mama. Mama alichukia sana kwa kuitwa mama, akachukia sana msemo wa kuitwa mama, akaona kama vile kadhalilishwa, akatoa maneno magumu, maneno makali. Basi alhasili ndivyo jinsi ilivyokuwa, lakini hakuna kilichoendelea baada ya yale maneno magumu yaliyotolewa na yule mwanamama. Shekhe alivyomaliza ziara yake anakuja moja kwa moja, alivyoonekana katika mazingira anakuja, vijana wamekimbia kwenda kumpokea shekhe. Huyu mama akaingia ndani akaanza kulia. Ndio maana Mwenyezi Mungu anawasifu, anawaambia inna kaidakunna adhim, hakika wanawake wana vitimbu vikubwa. Mimi nilikuwa sijui, yani vikubwa kushinda hata vya shetani. Vya shetani ni cha mtoto. Yani sallu ala nabi, sallu ala nabi. Shetani ni mdogo sana kwa vitimbu kama hivi. Hana jeuri shetani kwa hapo.
Akaingia ndani akaanza kulia, akalia kweli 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 kweli, machozi ya kutiririka. Basi shekhe alipofika amepokelewa na vijana, akakaa barazani kabla hajaingia kule ndani, akasikia sauti zinatoka ndani kama vile za mtu aliyepigwa analia. Basi shekhe akaingia ndani. Alipoingia ndani akamwambia, kulikoni, kuna msiba umepatikana? Akasema bora ingelikuwa ni msiba. Ah, kulikoni? Akasema tangia ulivyoondoka mimi sijawahi kupata usingizi. Kwa nini? Kijana wako huyu ni msumbufu, ananisumbua, sina amani. Hivi kijana huyu ni wa kunisumbua mimi mama yake? Yaani akageuza maneno, kayazungumza mwenyewe tena anachongea yeye mwenyewe, anajishtaki. Na aliwahi kufanya vile ili yule kijana asipate mazungumzo na shekhe. Basi shekhe alichokihukumia akatengeneza adhabu. Adhabu ile alivyoitengeneza yule mwalimu hakujua, ila yeye mwanamke, kwa sababu alikuwa chumbani wakati shekhe anatoa maagizo asubuhi, akaita vijana 10, akamwambia nendeni kwenye lile shamba la kule juu mkachimbe shimo refu. Atakuja mtu yeyote unayemjua, unayemfahamu na ambaye humjui, akiwakuta pale mumkamate, mtupie kwenye lile shimo. Basi ustazi hana taarifa, yeye anaendelea kusomesha kule, anasomesha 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 anasomesha. Ulivyofika muda, shekhe akaona huu muda ndio sawa. Basi akaitwa mwalimu, nenda kawaite wenzako wako kule shambani. Ustazi akaondoka, hajui mbele wala nyuma. Alipoondoka anafika mahala anakuta mawaidha yanatolewa. Akasema, mwalimu wangu wa kwanza aliniambia nikikuta nasaha za dini zinatolewa sehemu nikae nitulie mpaka ziishe. Sallallahu alaihi nabii. Yule sasa akakaa akaanza kula maneno ya Mungu tu, maneno ya Mungu, maneno ya Mungu, maneno ya Mungu, maneno ya Mungu. Yule mwanamama kule ndani akashindwa kukaa.
Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.